Before tuanze, kuna kitu nilikuwa nimewambia ndugu ambaye alichomwa na stima kwa sababu ya mke wake, ndio huyu. Hii ni mkono, hii ni mkono yake, unaona, mwenye arusha uchawi ikachomeka hiyo. Sasa hiyo ni nyama anakatwa, anafungiwa, anawekewa hapo, unaona, hiyo ni nyama anakatwa ndio anafungiwa hiyo, unaona. So hiyo ni mkono inatolewa huku ndio inashonewa hapa, ndio inakuwa ya mkono, maana mkono ulikuwa umeshakabaki mzima. Vitu ambavyo vinafanyika vya ajabu. Alafu kuna vitu vingi vya kuonyesha watu hapa. Mbona usije kacheza na ndoa ya mwingine ukapatwa na masaibu mabaya, manake na mambo yanapita na mtu ashindwe. Unaona, acha tuone mwingine hapa tena. Huyu aliuawa kabisa na kuonekana. Tunaongea na wewe, usije ukacheza na ndoa ya mwingine ama ukaingilia vitu vingine, yasije akakupata na hayo yaliyopata na huyo. Ndio huyu mama, sijui kama kuna wengine mko na nini ya kuona. Huyu mama alikatwakatwa, huyu akaishi. Unaona? Mama alikatwakatwa kabisa huyo. Unaona? Huyu mama alikatwakatwa kwa ajili ya mambo sijui ya ndoa za watu na nini kupatikana. Hiyo ni mwili, sio papai hizi. Hiyo ni mtu amekatwa kabisa. Unaona? Na akakufia hapo. Akavamiwa na mama na watoto wake, katwa katwa na panga na mashoka, kila kitu kimeishia hapo. Sio tunaongea na vitu ambavyo vinafanyika ndani ya watu. Ndio tukasema dunia jinsi ilivyo, ndio uliambiwa ushike sana ulicho nacho, asije mtu akaja akachezea mambo ambayo uko nayo. Vitu vingi tuko navyo, tukuja tukaonyesha vyote. Nataka kwanza tukapate kumalisha session yetu ambayo tuko nayo, ili tukapate. Nimeona rafiki yangu amekuja pale Mlatia, wacha kwanza mpatie microphone kwanza tusalimie kwanza. Rafiki yangu sana wa muda mrefu, na nikimwona hapa nashukuru sana. Kuja kuja usalimie kwanza. Huyo ndio baba Mwanzia huyo. Nasikiaga baba Mwanzia ni huyu. Salimie bwana. Nimefurahi kukuona. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nasikia ile jina umeambiwa, hiyo ndio jina yangu, naitwa Baba Mwanzia ama Aaron Mulatia, na huwa nashukuru nikifika kwa hii nyumba, imenitoa mbali sana, na ile kazi nimefanyiwa, hata wanga nashukuria, narudisha shukrani kwa Bishop kwa sababu kuna mambo mzito sana. Kutoka hapa najua mpaka nyumbani mahali nimezaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kufika hapa si ati ni kupenda kwangu, inakuanga neema ya Mungu, na huwa nashukuru. Kwa hivyo barikiweni watu wa Mungu.
Nasikianga Pastor Marieta Mlatia, huyu ndio Mlatia. Bwana asifiwe sana. Nasikia kuna Pastor wa Joska, huyo ndio bwana yake. Tulikuwa tunataka kumaliza mambo ambayo tuko nayo, maana kuna vitu vinaendelea, kuna tabia inakuwa ndani ya ndoa ya mtu. Vile mlianza sio vile mnaendelea, tabia inaanza kubadilika pole pole. Unaona mtu anakasirika naambia mwenzake ni nini. Wapenda, mnapoingia kwa ndoa mnaanza kusomana, kila mmoja ameishi kivyake na maisha yake. Huyu pengine kuna wengine wako na tabia nzuri kabisa, na adui aliwaingiza hiyo tabia. Unakuta si dada si ndugu, walikuwa ni dada wa wanaume wengi, ndugu wa wake wengi. Unaona, mpaka wengine wakazalia nje, si mtoto wa kwanza, si wa pili, si wa tatu. Lakini baadaye neema ya Bwana ikamshukia, akapata mtu wa kumuoa jinsi alivyo tu, hata na watoto wake. Lakini kwa kitambo kidogo, roho zile zile mtoka kwa wale wanaume zinaanza kumfuata huko. Unafanya nini hapa? Unakaa hivi na nini? Anaanza kubadilika kidogo kidogo. Mingine hapa tulikuwa hapa juzi, sijui hii anniversary imepita before, sijui ni hiyo ile nyingine.
Kuna mambo litendeka hapa, dada akasema maana siwezi imba hapa, kuna mume wangu ako hapa na ameoa mwanamke mwingine. Ikabidi wa mama akachukua akaikalia. Ilipokaliwa sasa ikaelezwa vile kulikuwa, huyo mwenyewe sasa akachukua baadaye. Tusikia alifuata mwenzake anaenda akamgonga kichwa sijui na kisu sijui na nini, sijui alimfanya namna gani. So ni vitu wapendwa, unapoona watu wote hapa ndani, watu wote sio wameokoka. Wengine wapendwa wameokota. Unaona? Hasira haijawatoka. Unaona? Dada alitoka aligonga huyo mtu sijui ni kisu sijui ni mkata alimkata. Sasa kesi hiyo ikawa inaendelea huko. Ndio tunaongea, Biblia imesema hapa James chapter 1 verses 19 and 20. Hasira ya mwanadamu haifanyi mapenzi ya Mungu. Wapi unaweza panda kwa hasira ufanye jambo, baadaye uanze kuregret baadaye. Alafu kuna mwingine alikuwa anafanya hivyo, anachapa mke wake kabisa. Kabisa, mke anaumia kila mahali. Alafu baadaye aliuliza, kwani umefanya nini? Nani alikugonga? Uligonga na pikipiki? Akasema hapana. Si wewe ndio mfanye, mbona unajifanya? Anasema hapana, sio mimi. Wapenda, kumbe ni roho ya mama mkwe inakuja inavaa kijana wake. Inageuka inaanza kupiga huyu. Inatandikwa, dada anatandikwa, kuja kuuliza kwani nimefanya nini? Kwani nimefanya nini? Maneno anaongea unadhani sio yake. Kumbe maroho ya mtu amekuja kavaa mwili na anatumia mwili kukutesa wewe. Hapana, unatamkiwa mambo kwangu hautakaa. Unashangaa huyu ndugu anasema kwangu hautakaa. Na ndugu ndiye alinioa akanileta hapa. Leo mbona amegeuka ananiambia kwangu hautakaa? Sasa kwake wapi sasa? Na nimekaa hii miaka yote na leo anasema sitakaa. Kumbe wapenda ni roho imeingia. Imesema hapa. Yule Mungu huko anasema kwangu hautakaa. Maana kuja kuharibu mambo ya wenyewe. Ndio tukasema usipokuwa mama wa maombi, usipokuwa ndugu wa maombi, wapendwa, vitu vingi vitakushinda. Kwa sababu kuna mambo mengi yalitengenezwa kwenu yasiyotokana na Mungu. Huyu Mlatia anapokuambia mambo kama haya ni mambo mengi alipitia. Na ni neema Mungu imemshikilia kweli mpaka leo hii. Unaona? Mimi nikimuona nashukuru Mungu tu. Maana ni mambo mengi amepitia. Na tulianza naye kitambo. Tambo hata sijui ni lini. Hata tulikuwa tumeanza kanisa hili. Unaona? Ni ndugu alitoka kazi. Yaani amefanya kazi za magari, alikuwa anakuja na magari zake na paki hapa. Unaona? Wapendwa, sasa imefika ndugu alikuwa anaogelea kwa sewage saa 8 ya usiku. Unaona? Yaani ametoka huko amekuja anaogelea kwa anashangaa ni nini imetendeka. Tunaposikia mwanzia akishuhudia yale mambo amepitia, hapana ni mambo. Ukiona watu usitukane mtu. Wapendwa, usije ukatukana mtoto wa mtu. Hujui yale mambo amepitia ni wapi. Usije ukatukana mke wa mtu ama mume wa mtu. Hujui yale mambo amepitia ni magani. Yaweza kuwa ni mazito zaidi hata mengine ingesababisha mauti. Na ndoa zingine useme wewe ndio uliacha ndoa, ulikuwa na adabu. Chunguza kwanza kitu gani kilifanyika. Pengine huyu amtokee kwa mauti. Kama dada unachukuliwa shoka hivi na mume wako na mama yako ako hapa. Mama anaingia katikati, mama yako, mama mzazi, mama ya msichana. Anasema wewe wa msichana wangu, anza na mimi. Kaza basi naacha nianze na wewe. Unaona? Mama karibu alimwe shoka ya kichwa. Jamaa amekuja amelewa pombe zake, amekunywa bangi zake, anasema mwanamke ananisumbua hapa, lazima nimmalize. Akachukua shoka. Na dada anamwambia hapa, mwacha nimalize tu. Yesu uko hapa, utanipeleka nyumbani mwende kunizika. Wamna vitu ya kuaccept mambo mengine kia rahisi rahisi. Dada angewawa kweli. Ilibidi kijana wake alishuka na akashika hiyo shoka nyuma na akaenda kaitupa nje. Na ndiye akafuatwa na mateke ndo akatoka wote kwa hiyo nyumba. Kaenda kulala nje. Tunaongea vinavyotendeka katika nyumba na familia. Hivyo usiseme wewe ndio oh, hapana, wewe uko unatunza nyumba yako ndio ikaondoka. Kumbe mtu aliponea kwa tundu la sindano. Angepoteza maisha yake. So vitu vingine ni Mungu anasema alikutoa. Haiko hapa Isaiah chapter 57 verse 1. Ni nani ajuaye mwenye haki aliondolewa ili asipatikane na mabaya? Ndio Isaiah 57 verse 1. Anzia pale mwanzie. Kuna vitu vingine wapendwa. Tunaongea habari ya ndoa, hiyo habari ya kumjua mke wako. Tusomee neno moja pekee yake kwa haraka haraka, maana time zimeisha. Nataka tumalize mara moja tuanze kuuliza maswali.
Maandiko yanasema mstari wa kwanza, mwenye haki hupotea wala hakuna atiaye hayo moyoni, na watu watauwa huondolewa, wala hakuna afikiriaye ya kuwa mwenye haki ameondolewa asipatikane na mabaya.
Amen. Hivyo tu mwenye haki aliondolewa asipatikane na mabaya. Mabaya angekupata kwa hiyo ndoa, ungekuwa umehesabiwa, ungekuwa history katika mambo ya maisha haya. Lakini Bwana akahifadhi maisha yako na akakutoa huko. Sasa huyu aliyekutoa akonaweza kukuandalia mahali pengine, mradi umemjua yeye aliyekuleta dunia hii. Maana kwa dunia hauko unamjua, lakini sasa umemjua Mungu. Sasa haki yako ikatoke na Mungu. Yale nilifanya kidunia ikatolewe.
Mungu naomba sasa mambo hayo kaniumbie jambo jingine jipya. Wapendwa, mambo hayo usipoyajua utateseka na mambo hayo yote. Kuna vitu ambavyo unakuta dada umeolewa na ndugu ndiye aliwekwa ashike vitu vya kwao. Sasa haya mambo ndiye anakuwa mgumu, anakulazimisha yale mambo anafanya, lazima na wewe ufanye hivi. Ndugu anaingia devil worshiping, anasema na wewe lazima uingie. Dada alisema mimi siwezi, mimi ni mwalimu na niko na masomo yangu na ninalipwa pesa yangu. Huyu alikuwa Mtanzania. Akaambiwa nimeenda, lazima unifuate tuweze kuwa matajiri. Wamna ongea utajiri wa haraka haraka, utakumalizia maisha, utakumalizia watoto. Dada waliletana toka Tanzania mpaka huko. Bwana yangu aliingia kwa devil worshiping na akaleta kadi, ndio hii. Akasema nimeenda, siwezi ishi hapa duniani maskini na mbinguni niishi maskini. Lazima hapa nikae tajiri hata kama nitakosa vitu pale. Uamuzi watu wanafanya mambo pasipo kufikiria. Ndio akaenda kaingia na akaleta kadi, akamwambia kadi ndio hii. Akamwambia basi kama umeingia kadi, wa kwanza utaanza nao ni mimi na watoto. Sasa wacha kaenda akaambia wazazi wake, kijana wenu ameingia hivi, kaambia wazazi wake hivi imekuwa hivi na hivi. Ndio akaondoka. Sasa kuondoka naye hakwenda kuomba Mungu. Hakuwa anajua Mungu wa kweli, ni mambo ya dini. Kufuata dini kidogo akatoka, sio akaenda kwa crusade mahali. Ndio akakutana na rafiki yangu mwingine mchungaji kutoka Tanzania. Akasikia mchungaji anahubiri vizuri hivi na hivi. Wamna muangalie sana wahubiri hao. Wanahubiri vizuri wanamaliza na wanawake. Hiyo tabia inatoka wapi wapendwa? Unahubiri vizuri unamalizia na pesa. Leteni pesa kwa miguu yangu, leteni vitu hivyo hivyo. Havitakiwi namna hiyo. Ama iti dhabihu. Yesu alitolewa dhabihu mara moja msalabani na akasema ito amekwisha. Ama jiunganishe na madhabahu. Hii madhabahu hakuna kitu inaweza fanya. Unaunganishwa na Mungu aliyekuleta kwa hii dunia. Ndio ukimwambia shida mahali huko anakutendea. Hamna, usiunganishwe na madhabahu za wenyewe, hujui ziko na nini. Anasema vunjeni madhabahu zote, wenyewe wanatoa dhabihu zao na mambo yao. Usikubali kuunganishwa na mambo kama yale. Hivyo nakwambia ndugu huyo akawa anaunganishwa na madhabahu ya kwao. Hivyo dada akaambiwa na wewe kuja. Dada akakataa. Alipotoka dada kumndugu kumaliza kuhubiri, akachukua dada. Kaenda kaongea, mimi kwa hivi na hivi. Oh, mimi nilikuwa na mke, mke akatoka, kijana wangu kwa mahali fulani, ni mtu mkubwa. Wakachukuana wanaoana. Mama kuna watoto watatu. Wapenda ndoa zingine za kiolela olela. Mhubiri unasimama kuhubiri hapa, yeye tunatoka kumbe umeshaona mtu tayari. Eti ukimaliza hapa tayari dada fulani nataka unione. Unione tufanye nini? Unaona? Hapana, kumbe watu wako na njama zao. Wanaona fulani amekuja hivi, naona kama huyu ukimweka treasurer hapa tutapata pesa nyingi. Akili potovu. Watu sasa imefika, elewa neno la Mungu linakuambia nini. Mungu wetu si pesa, Mungu ni roho. Eleza mtu huyu, inawezekana unaona hapa mwili ako nao, ile shida ako nazo zinashinda hata za kwako. Bwana Yesu asifiwe. So uweze kuelewa watu ambao mko nao na tabia. Kuja kuambia dada akasema hapana, tumeingia na bwanake na ni lazima tunaanza na yeye. Tuliambiwa anaenda kuolewa na mchungaji. Sasa tukasema kwanza tukiwa mchungaji ndio tunaongezewa cheo. Unaona, si tuko Dar es Salaam. Unaona, huko Kivuko ndio tunakaa huko. Na Santa Bridge ndio tunaishi. Sasa huyo bwanake alitaka mali, kamuingiza. Pena kuna watu wanafanya hivi. Dada ameua baba yake akampeana na akapewa mansion nyingine huko huko Juja. Babako wakati alifariki alisema siwezi kuja, mimi niko karibu kujifungua, kwa hivyo siwezi kuja. Kuja kuomba hapa ndiye alipeana dada yake, ndiye alipeana baba yake mzazi. Anasema angefika hiyo mama ingemwaffect, hiyo mimba ingetoka. Sasa akaambiwa siende. Miungu ameunganisha watu kutoka Nigeria. Sisi ni Oga. We are from Nigeria. Unaona? We are mission here is to recruit Kenyans to our kingdom. Unapewa soda, unapewa na keki, kumbe umeingizwa kwa vitu vya wenyewe. Wapendwa, elewa marafiki mlio nao. Unaona? Wacha tuende katika neno letu la leo. Huyu dada tulimfungua, tukatenganisha yote. Waliposhindwa sasa kwa roho, wakaenda wakatuma majambazi kwa nyumba waende waue huyo jamaa. Ndio huyo jamaa akatoka akaenda Rwanda, akaenda kuishi Rwanda. Ndio kuweza kufukuza mambo kama yale. Ndio tunaongea na wewe. Moja tulikuwa rafiki yetu hapa alikuwa anaitwa Rashidi. Hata leo nimeona akiniandikia sio anajenga kanisa sijui nini. Rashidi akahubiri, alitolewa kwa Uislamu. Akaokoka sheki. Baada ya kufanya mambo hayo yote, tukiwa tumeingia hapa tumeanza kidogo kidogo. Kaona Rashidi ndio huyu. Akaingia. Hapa tulikuwa tumejenga hapo na kachungwa kingine. Nikamwambia huyu ni Mama Zai. Hapana. Yule kuna damu ya Kiislamu. Unaona, huyu ni mpya kabisa huyu. Huyu ni mpya kabisa huyu. Naona. Alafu yule mama mwingine Mama Zai yako wapi? Yule tumeshaacha naye. Ambia ndugu unaanza kanisa.
Na unaanza na dada, kulikuwaje? Mimi nilienda kuombewa. Yaani niambia kuna mtumishi wa Mungu anaombea watu, akaniambia nikae pale siku 7. Mbona mahali unaenda hivi? Eti ukae hapa siku 7. Kaa hapa siku 7 ufanyiwe maombi. We mama unaweza enda, mtoto wako akitambo siku 7, mtoto alikuwa amepona. Tambo mama arudi. Aliambia msichana ni hapa, atoki. Umeona? Ameshachukuliwa na ni msichana mdogo, sio alikuwa na 21 years. Unaona? Tunaongea vitu ambavyo vinatendeka kama kanisani na mpaka sasa hata kwa picha kuna shamba sasa hizi ndio huyo ako naye. Ndio tunaongea vitu vinavyotendeka sasa, kuna watoto wawili. Ndio akafukuzwa kwa Redeemed mali alikuwa akapelekwa kwingine. So uweze kuangalia wapendwa, chunguza background za wachungaji. Watu wanaoambia Bwana asifiwe, hawapeleki watu mbinguni, wanatafuta faida za watu. Jihadharini watu kama twende katika neno letu la leo. Tulikuwa tumefika Exodus 20, Judges chapter 13 from verse 20 to 25. Kitabu cha Waamuzi. Nataka tumalize alafu ndio ingie kwa deposit alafu ulize maswali. Judges chapter 13 verse 20 to 25. Naomba tukimbie haraka kidogo.
Sema, kwa maana ikawa mara huo mwali wa moto ulipopaa juu mbinguni kutoka pale madhabahuni, huyo malaika wa Bwana akapaa katika mwali wa moto wa madhabahu, nao Manoa na mkewe wakaangalia, wakainama kifudifudi. Lakini malaika wa Bwana hakumtokea Manoa tena wala mkewe. Ndipo Manoa alipojua ya kwamba ndiye malaika wa Bwana. Manoa akamwambia mkewe, hakika yetu tutakufa sisi kwa sababu tumemwona Mungu. Lakini mkewe akamwambia, kama Bwana angetaka kutuua, hangepokea sadaka ya kuteketezwa wala sadaka ya unga mkononi mwetu, wala hangetuonyesha mambo hayo yote, wala hangetuambia mambo kama hayo wakati huu. Basi yule mwanamke akamzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samsoni. Mtoto huyu akakua, Bwana akambariki. Roho ya Bwana ikaanza kumtaharakisha katika Mahane-Dani, katikati ya Sora na Eshtaoli.
Amen. Tunaongea hapa kuhusu habari ya kumjua mke wako ni nani. Hapa akasema Manoa mke wake ndiye alitokewa na malaika. Akaambia, mama, tumeona hali mlio nayo, lakini nimetumwa kwa ajili yako ya kwamba mwakani majira kama haya mtakuwa na mtoto, na mtoto mambo yake ni hii na hii, kazi yake itakuwa ni hii. Akaenda akamwambia mume wake kwamba kuna mtu amenitokea na ameniambia mwakani majira atakuwa na mtu kama huyu. Wakashikana wawili kwanza kudhibitisha mambo. Sio unaambia mambo unaanza kukimbia yote, nimeambiwa fulani, nimeambiwa hivi na hivi. Akaambia mama, wacha tushikane tuombe. Huyo mtu aliyekuambia arudi atuambie sote na mimi nisikie. Ripoti kwa kwa nani? Kwa mama. Mama tena kesho yake akawa shambani. Yule malaika akamtokea tena pale pale shambani. Maana ripoti aliyotumwa ni kwa mama. Ilitumwa kwa mama huyu. Kwa Ibrahimu, Ibrahimu ndiye alitokea akaambia mambo ya mke wake. Lakini hapa mama ndiye ametokea anaambia habari ya ndoa yake. Mama, kupitia wewe unaenda kuzaa mtoto, na wembe usipite kichwani pake. Atakuwa mnadhiri wa Bwana, atafanya hii na hii na hii na hii. Wajua vitu vingine hatuulizi. Unaomba tu Mungu tubariki na mtoto hivyo, lakini vingine hakuna. Hawa akaelezwa maagizo, huyu atakuwa mnadhiri wa Bwana na atakuwa kuokoa watu wa Israeli na mambo wanayopitia. Wapenda unazaa mtoto unambandika majina, anaanza kuwa hata anabadilika, anakuwa mtoto kitu kingine. Kwa sababu haukumzaa chochote, hakuna chochote aliitwa. Wewe ni kumuita mjinga tu, mpumbavu, ng'ombe hii. Kwanza unakaa kama shosho yako, unakaa kama nyanyako. Vitu zote majina unampatia yanaingia kwake na anafanya kazi. Wapenda usielewe kutamkia watoto vibaya sana. Angalia sana, refrain your tongue katika kutamka mambo ambayo haifai. Huyu mama akatokewa, akasema akashikana na mume wako tuombe, Mungu atokee. Wakashikana. Mungu ndio ameonyesha mke wangu habari hii na hii na hii. Basi hata mimi nataka nisikie habari hiyo, kama ni kweli wewe ulimwambia. Huyo huyo Mungu tena akatuma ile malaika. Akamwambia enda uambie. Akatokea ile mama tena. Hakurudi kwa wote. Akamwambia sasa nikirudi sitakuwa ameenda. Hapana, nimetoenda uite mume wako hapa. Wapenda, kumbe kuna maeneo unakutana na Mungu, sio kila mahali. Alikuwa ni shambani na ni shambani, haikuwa shambani ama kwa nyumba, ilikuwa ni shambani. Ibrahimu alitokea kwa nyumba, huyu aliendewa shambani. Zekaria alikutwa kwa huduma ndani ya hekalu, akaambiwa wewe ndio hivi, Wewe akamuita, enda umuite mume wako. Mbona hakusadiki yale aliambiwa? Ndiye akamuita akaja. Kwambia wewe ndio yule mtu, akamwambia ndio mimi. Mbona hukusadiki mambo uliambiwa na mke wako? Anasema nilijua kwa jua mambo ya mama inakuwa ibasi, nilitumwa hivyo. Basi kwa sababu usiondoke kama ni mtu wa Mungu umetumwa, tukuandalie sadaka. Anasema acha tuandae, lakini sitaikula. Wakaandaa wakaweka akiwa hapo. Watu waliongea na malaika wakasemezana, walipoweka pale ndio akaona wingu likatokea hivyo, ndio ikaenda. Ndipo sasa Samsoni akaja kuzaliwa. Tunaongea kuhusu Manoa akajua mke wake anatumiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umewahi kuelewa mke wako anatumiwa na Mungu ama mume wako anatumiwa na Mungu. Na unawezaje kushikilia hicho kipawa? Maana kuna watu wapendwa wametumia na adui kushusha mpaka mchungaji akafunga kanisa. Kwa yale mambo aliona kupitia kwa mke wake. Alisema kama ndugu namna hii, wacha nikae chini. Kwa yale mambo anayoona. Na Mungu anamuuliza, nilikuitia hii, mbona umeogopa vitisho vya roho iliyo ndani ya huyo mwanamke wako? Wapenda umeelewa kushinda hizo vita, ungesonga mbele. La kwa sababu zinakushinda, ukiketi chini na Mungu anakuuliza. Akamtokea mke, nenda kaite mume wako, wakaelezwa vile kulikuwa na wakapata mtoto wao. Tunaongea habari ya kumjua dini, kumjua mke wako. Twende pale Judges chapter 16 verse 15 to 21. Waamuzi 16 kuanzia 15.
Maandiko yanasema, mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Filisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyo nayo moyoni mwake.
Wewe watasoma paka andika paka 21. Tunaongea habari ya Samsoni, kumwelewa mke wako na namna gani. Kumbe mke ametumwa. Ametumwa kuhakikisha mali ulio nayo imeisha. Vitu ulivyo navyo vimeisha, vimechukuliwa. Wanasema tumeona huyu mwanaume ni tajiri. Enda mbembeleze ufanye hivi na hivi. Atakuwa anarusha hii paka tufanye hii na hii na hii. Wapendwa, usipokuwa mwerevu, badala ya kujenga kwako, unaanza kujenga kwa wengine. Dakika mwisho ataanza kukuchekelea. Wapendwa, mnashikana na mume wako mnakuwa mwili mmoja. Anasema mama ameshatumwa achunguze asili ya nguvu ya mume wake inatoka wapi. Nikwambia siku moja mama alikuwa hapa ile mambo alifanya. Aliona mume wake ako na magorofa, ako na magari, ako na kila kitu. Akapata ushauri juu kwa marafiki, aondoe mume wake, mali iwe ni yake. Ndiye akakodisha wakora, akawapatia nusu ya pesa. Ndeni mkamalize mwana mahali mtampata, anakuanga mahali fulani na mahali fulani na mahali fulani. Mkimpata mmuondoe, na ndiposa mali yote itakuwa ni yake. Mama akafanya yote na jamaa akaenda kashikwa. Kapelekwa usiku, kaambia ndio huyu. Sema maneno ya mwisho. Ndio tuko naye. Oh, hivi na hivi na hivi, nataka tumpige chuma hivi na hivi. Kasema mama akashikiliwa, jamaa akashikiliwa, ndio hivi. Kasema tukipiga bunduki wewe unalia wa. Ndio sasa wakafanya wakaipiga bunduki hivi. Jamaa akalia. Jamaa akasema amekufa. Ndio jamaa akaenda huko sasa. Akamwambia ingia kwa gari, twende. Mke wako ndiye anakuua. Tungekuwa wakora wabaya tungekumaliza. Sisi ni askari. Tumekutetea neema, wewe uko na Mungu. Singekuwa ni Mungu. Anataka hiyo mali yote uko nayo. Na aliambia mama ongea yote, ndio leo nataka tumalize. Mama akaongea akaongea vyote, kumbe na nakili hapo. Kashukulia vyote, vikahifadhiwa. Ndio jamaa akamwambia twende. Mama tumeshamaliza, tupatie pesa yetu. Kafika pale, si unasikia hata klipu ndio hiyo. Akasema ni kweli imeshamalizika. Wakachukua damu ya kuku akapaka, akasema tumeshamaliza. Mama akasema haya, pesa yetu, lipe pesa yetu. Akatoa pesa yote, ndio hii, ndio hii yote. Sasa tumemaliza kazi. Mama akarudi kucheka. Akakamata akawekwa pingu, ambia mama ingia hapa twende. Hiyo ndio tabia mko nayo ya kumaliza waume zenu ili uchukue mali. Mama haitakuwa namna hiyo. Ni sisi Mungu ametumia huyu mume, hata kama hajaokoka aende akaokoke, akajua Mungu wa kweli. Mama akapelekwa police station. Akasema ndio huyu akuwa mume wake, na ripoti ndio hii, na mume ndio huyu. Aliingia kwa gari akashangaa kupata mume wake hapo hapo. Na mama aliunda njama kabisa mume wake aondolewe abaki na mali. Wamna usije ukaingiwa na roho ya namna hiyo. Usije ukaingiwa na roho ya kuondoa mke wako eti ako na mali, eti ubaki na vitu. Wapendwa, na wewe hiyo mali hautaikulia. Hautaikulia wapendwa.
Haiwezekani mtu mwenye mali alale pale kwa kaburi na wewe uko hapa eti unafurahia, utamfuata hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imefika hapo umeenda kuishi katika njia ambayo inastahili. Watu kuna roho chafu wanapewa ushauri na marafiki zao. Ndugu nilikuwa naye hapa kanisani, anafanya kazi zake vizuri sana, kila kitu hapa, anatumia mke wake pesa. Mama akafungua kazi karibu na kwao. Kukaa kidogo, anaambia mke wako siku hizi ameendelea. Anaambia ameendelea, amefanya namna gani? Kumbe dada ameshatoka, akasema hii biashara hapa iendelee, sijui anafanya nini. Kumbe amekuwa na marafiki zake. Kwa mwambia toke twende Tharaka huko tukafungue biashara nzuri pale, kuna biashara hivi na hii tutakuonyesha. Wanakuja hapa Isilo, wanachukua vitu wanaenda pale. Kafadhili na marafiki zake wote. Mume hajui. Kuja kuambia baadaye, jamaa kuja tukuonyeshe. Ndugu alichukua na gari akaenda mpaka huko. Kaambia fulani kwa hapa, niko nyumbani hivi na hivi. Kaambia biashara fulani. Kwenda anamkuta hapa kwa hiyo biashara. Akashangaa ni nini? Nini ilitendeka? Na ndugu alikuwa hapa kanisani. Akashangaa mambo ambayo mke wake anayemdanganya. Anasema biashara haiendelei hapa, iko hivi. Kumbe mama amechukua vitu zote amehamishia kwa town. Na marafiki zake wanaenda pamoja na wao. Akaanza kuvaa fani fani. Anabadilika, anavaa nguo fani fani. Mpaka watoto wanashindwa hii ni nini? Wame wanavaa nguo kingine kanafika hapa, mpaka mtoto anaingiza mkono huku, mami. Unajua kuna watoto wengine hapo, kanguo umevaa kamefika kama hii koti yangu sasa. Sasa umesimama na umebeba mtoto pale, mami. Wewe ushindwe na wewe. Ushindwe namna gani na wewe ndio kushindwa? Unaona? Wapendwa, tabia ya mavazi, anayefunika mavazi yake Mungu anamchukia. Wapendwa, elezeni vitu kama hizo. Unaona mtoto anavaa vitu fulani, anapita mbele ya baba yake na uweze kumkanya. Eti ni watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi. Mtoto anakuja kuinama mbele za babake na anavaa vitu vingine hapa ambavyo havipendezi. Wewe mama unapaswa kuonya watoto wako. Kama ni kijana deal na baba, kama ni msichana deal na mama. Tunasema hapana, wewe unanionea kuhusu watoto. Hapana, kuna mambo ya wamama lazima wanaoshe watoto wao wasichana, warekebishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea kuhusu tabia ndani ya ndoa. Huyu mama akatafuta nguvu za bwanake na kamuua. Samsoni akamaliza Goliath. Na nani huyu mama anaitwa nani? Delilah. Dona alitafuta kinachokutumika na mume wake ni nini na akakiondoa. Ndio nasema na wewe, angalia maisha mlio nayo. Mumetoka wapi na mnafika na mnaenda wapi? Na mkiwa ndani ya ndoa, muwe na malengo. Isiwe eti mnakaa mahali pamoja hapa ni kulipa nyumba peke yake, hamna malengo mengine ya baadaye. Hapana. Mweze kuja jamini hapa. Kwa kile kitu mnafanya kibaya, hakuna mtu anaeleza pesa yake. Dada anafanya kazi yake, analipa shilingi 15,000. Ndugu mahali anafanya kazi analipa 35,000. 35 plus 15, that is 50,000. Na kwa sababu kila mmoja kuna pesa yake na huyu na pesa yake, wapi na hamtaendelea. Hiyo pesa mngekusanya pamoja muipange, mngefanya mambo makubwa. Lakini ndugu anasema hapana, mimi niko na deni ya kulipa. Dada anasema tuko na chama, sijui tuko na hii. Wapenda vitu vyote mtabaki hivyo. Mngekuwa unaelewana. Ukioa mke wako kuna kazi, usimwachishe kazi. Wacha msaidiane, kuna wakati mtainuana viwango vikubwa. Na usiwe naanza kushuka, inaonekana mke wangu anaenda na bosi, akienda na bosi kuna Mungu wa mbinguni. Mungu ndiye atashughulikia mambo na sio wewe. Bwana asifiwe sana. Vitu vyote lazima uweze kuwa usio suspicious wakati wote. Delila aliuza mume wake na akamuondoa. Na akabaki hivyo. Wengine walibaki na wake zao, naye akabaki hivyo kwa kuondoa mume wake. Twende pale kujua mke wake, First Samuel chapter 1 verse 17 20. First Samuel.
Andiko anasema 17, ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samweli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana.
Amen. Tunaongea kuhusu habari ya kumjua mke wako. Elkana akamjua mke wake. Akasema mke ni wa uombezi. Hataki chochote, hata akimshauri hapana, anakimbia kanisani. Alijua shida yake ni Mungu ataitatua. Alimwelekea Mungu mpaka dakika mwisho akajibiwa, nenda kwa amani, na Mungu akajibu maombi yako. Ndiye akaja kupata mtoto wake nabii ambaye anaitwa Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nasema kama unamjua mke wako ako na kipawa cha Mungu, na hicho kipawa unakihifadhi namna gani? Unakishikilia ama unamtukana kumtoa katika hiyo nafasi ambayo Mungu alimwekea? Ukimtoa kwa hiyo nafasi, Mungu atairudi ndoa yako.
Hakuna nipatie umtie nguvu, si kuambia umshushe, nilikwambia ufanye mambo haya. Tunazidi kumwombea, ndio Mungu anamuinua katika viwango vingine. Enda First Kings chapter 14 from verse 2 to 8. Nataka tumalize ndio tuende kwa wale wengine.
Anasema mstari wa pili, Yeroboamu kamwambia mkewe, ondoka tafadhali ujibadilishe, wasikujue kuwa mkewe Yeroboamu, ukaende Shilo. Tazama, yuko huko Ahiya nabii aliyeninena mimi ya kwamba nitakuwa mfalme juu ya watu hawa. Toa mkononi mikate 10 na kaki na mtungi wa asali, ukamwendee, naye atakuambia kijana atakuwaje. Akafanya hivi mkewe Yeroboamu akaondoka akaenda Shilo, akaja nyumbani kwa Ahiya. Basi Ahiya hakuweza kuona kwa kuwa macho yake yamepofuka kwa sababu ya uzee wake. Bwana akamwambia Ahiya, angalia, mkewe Yeroboamu anakuja akuulize mambo ya mwanawe, kwa maana hawezi. Hivi na hivi umwambie, kwani itakuwa akiingia atajifanya kuwa mwanamke mwingine. Ikawa Ahiya alipoisikia sauti ya miguu yake akiingia mlangoni, alisema, karibu mkewe Yeroboamu, mbona wajifanya kuwa mwingine? Maana nimetumwa kwako wewe mwenye maneno mazito. Nenda umwambie Yeroboamu, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa nalikutukuza miongoni mwa watu, nikakufanya uwe mkuu juu ya watu wangu Israeli, nikauraruria mbali ufalme utoke nyumba yake Daudi na kukupa wewe. Walakini wewe hukuwa kama mtumishi wangu Daudi aliyezishika amri zangu na kunifuata kwa moyo wake wote, asijifanye lolote ila yaliyo mema machoni pangu.
Amen. Tunaongea kuhusu mama ambaye anatumwa na mume wake, nenda ukajibadilishe. Alijua mke wake kabisa anaweza kujibadilisha, na kweli mama akajibadilisha. Nenda ujifanye mtu mwingine ndio uweze kuambia mambo yako kwamba itakuwa kinamna gani, kwa sababu ile mtu sasa haoni na ni kipofu. Mungu akamfunulia kwamba kuna mtu anakuja. Ndio nilikuwa sema kisa kipawa cha kuona mambo kabla hajatendeka kwako. Napo la Mungu anakufika kama uko sawa na Mungu, hakuna jambo litendeka kwa nyumba yako kabla Bwana hajakufunulia. Alisema Amos chapter 3 verse ngapi? Verse 7. Mungu atenda jambo kabla hajakufunulia. Tena hiyo Amos chapter 3 verse 3 akauza, wawili mtaendaje pamoja kama hamjapatana? Posa Mungu anasema hapa ya kwamba huyu akamtuma mke wake, nenda ujibadilishe, uulize kama mtoto wetu atapona. Akamwambia nilikutawaza uweze. Kumbe Mungu anajua mambo yote. Wapendwa, kama ulianza na Mungu akona wewe. Nilikutawaza nikakuweka juu ya watu wangu, nikaona kwamba unafaa ufanyike mume wa dada huyu, ufanyike mke wa ndugu huyu, lakini naona mambo unayofanya hapa, nikakuweka juu ya watu wangu, lakini ukaacha kufanya mambo, ukaanza kuendea miungu. Sasa enda mwambie mtoto atashuka kwa kitanda, bali mtoto atakufa. Na alikuwa mtoto wao wa pekee. Na ikaenda hivyo, mtoto hiyo awahia akaja akaondoka. Kwa sababu ya tabia gani yalikuwa afanya kwa mtu kama huyu? Tunaongea kama unamjua mke wako na mambo anayefanya, akabadilika akafanya mambo kinyume, na uambie mume wako hapa twendi sawa. Nilikwambia kuna mmoja alikuwa anatukana mama yake, ndugu anatukana mama yake mpaka anawachapa, anamwambia hakuna kitu naweza kuniambia nyinyi, ndoa ni yangu na sio yenu. Ha, kilichotendeka baadaye, ndugu akaja karuka kichwa, naona kawa wazimu kabisa, mpaka dakika mwisho akaenda hivyo, akaja kakufa. Kukufa sasa, mambo yakageuka kwa mke wake. Yale alikuwa anapitia sasa na mnio hapa yakaja huku. Wapenda uwezo wanya mume wako, anasema nilikuwa nikimuonya natandikwa. Ndugu akitoka Nairobi hapa, analeta chapati tunapika kwao, wanakosa hata mafuta ya koroboi. Unaona? Ya kuwasha ile koroboi inapiga hivi. Wanakuja kuomba, wanaambiwa hakuna kitu kama hiyo. Nyinyi mlitulea mkamaliza, fanyeni mambo yenu. Wapenda usipoangalia mume wako mambo anayofanya, mtajiachia laana hapa. Mama alifanya mambo, acha na yeye mgeukie sasa. Anakuja kusalimia watoto wake, anambia huyu mama nisimkute hapo. Kijana wake anapiga simu. Wewe umekaribishwa mama kwa nini hapa? Wewe amekuja nisimkute hapo. Na mama ametoka Western, amekuja hapa Kawangware. Na jamaa kwa industry kazi. Nimesema nitoka hapa nikupigie, mama amekuja, ametoka Western anasema hivi na hivi. Mwambie aende kwa kijana wake Kayole nisimkute hapo. Sina ndio na yeye. Nikimpata hapo wewe ndio utaona. Akamwambia mama, umeambiwa usiupate hapa. Uende. Mwenye namwambia ni kijana wake. Simu ndio hii. Mama nisikute hapo, kwenda. Mama akatoka na tikiti anatembea na mguu. Tunaongea kuna vitu vilifanyika na wewe mama ukanyamaza. Mambo ambayo baba alikuwa anafanyia wazazi wake, na wewe kumkashifu kumwambia hapana, hii si vizuri, tufanye hii na hii na hii. Hata kama ametukosea, acha tufanye upande mwingine sisi, tuzuie na laana.
Ukanyamazia mambo yale, yaligeukia huyo mama, yakawa na watoto wake. Mpaka mama alipokuja hapa ndio tukaja kuomba na yeye, tukamtenganisha na mambo yale. Ndio sasa watoto wakaanza kumuita, mami uko wapi? Mwenye alikuwa anamtukana kwa kwani mami uko hapa? Niko mahali fulani, wacha nikuje kukuona. Baada ya kuondoa roho ambao ule uchungu wazazi wake walikuwa nayo. Kuna mwingine ameshindwa kuolewa, mwingine ameshindwa kupata kazi, mpaka ametoka hapa kanisani sasa hizi. Wanasema mimi nilikufa na njaa ya chakula, baba ya huyu hakunisaidia mpaka nikafa. Namuitisha chakula, jamii, chakula ya tumbo hakunipatia. Nikamwambia na mimi vile nimeondoka, na wewe hakuna mtoto atakusaidia, na wewe hakuna mtu atakuja kukusaidia mtoto wako. Na nimesema hivyo, na mwenye atakusaidia na anifuate. Wapi na msichana amekaa, ako na watoto wawili, haolewi. Wanasema akiolewa fulani atakula mahari, na hakunisaidia kwa chakula. Sasa mama kati kuja kijana wake ameumia, ndio alikuja kuomba hapa. Akasema hapana, huyu kijana tumemuumiza, maana tuliona anaanza kusaidia babake. Na huyu mzee hakunisaidia kwa chakula mpaka nikaaga dunia. Wapenda naongea, roho inaongea sasa. Kumbe maneno yalitamkwa ndio inafanya kazi. Hakunipea chakula nikaaga. Mimi baba yake naitwa fulani, huyu Kavereri hakunisaidia mpaka nikaaga dunia. Sasa kwa nini asaidiwe na watoto wake? Yeye ni nani? Nilimwambia yale alinifanyia, atafanyia na watoto wake. Wapenda ni vitu nafanyika, unashindwa kufanikiwa ufanye nini? Kumbe mambo yalipita, wazazi walikosana, wakarushiana maneno na hayakuondolewa. Ndiye anafanya kazi. Mama yake alikuwa hapa tukifanya deliverance, mama akasikia akasema, pasa hii mambo ni ya ukweli. Mimi niliolewa pale. Huyu baba hakuwa anasaidia wazazi wake. Akinitumia vitu, anasema nisikie umetoa kitu umepelekea mama pale. Nisikie umetoa kitu umewapelekea, utaenda kwenu. Sasa tukaishi hivyo mpaka wazazi wakaufa na njaa hapa Murang'a. Tunaongea vinaofanyika wapendwa, kumbe laana iliachwa. Alafu na wewe unaenda kuchukua, nimepata msichana wa kuoa, umeleta hapa. Kesho vurugu zimeanza, mambo imeanza, unauliza ni kwa nini? Kumbe yaliyonenwa hayajaondolewa. Kazi zinaisha, biashara, sema kwani tumefanya nini? Tumekosea nini? Kumbe mambo yalitamkwa hayajaondolewa. Unaanza kulaumu kanisa, kanisa ndio mbaya, kuna hivi. Kumbe aliyetamkwa pale hayakuondolewa. Na mzee yuko mpaka sasa hivi, na huyo mama yuko, lakini wale marehemu walikufa. Ndio tumeongea na vitu hapa na wewe. Uangalie kama mume wako mnafanya mambo hayo. Mzazi asije kaondoka na uchungu kama mmekosa kumfanyia. Maana kitamka jambo litawafuatilia. Posa akasema akatumana hapa na ikawa. Twende kabisa hapa Luke chapter 1 verse 13 20.
Anasema 13, lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake.
25.
Nasema 25, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu.
Amen. Zekaria alisema ninamjua mke wangu, hiyo hali imefika, haitawezekana. Akaambia sikiliza, mimi ni Gabrieli, natoka katika makoli kikao cha Mungu na nimetumwa purposely because of you, na sijatumwa kwa mke wako. Tunaongea habari ya kumjua mke wako. Anasema mimi namjua mke wangu katika hali ambayo ako nayo, haiwezekani na haitakuwa. Akaambia basi mimi nimetumwa nikuletee ripoti, mwakani majira kama haya utakuwa na mtoto kijana, na kazi yake ni hii. Wakabishana na malaika, akamwambia basi hautaongea mpaka itakapotimia. Na ilipotimia Akasema kweli Bwana ametimiza uwapo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unamjuaje mke wako akipata pesa na behave namna gani, anafanyaje? Nikwambia kuna watu walifanya kazi wawili,